Mara imepigwa ngoma ya kabila hili, hatujakaa sawa, wanapanda wengine. Yani ni burudani inayonogeshwa na ushindani wa kukata na mundu. Karibu tujumuike pamoja na utajiri wa utamaduni katika tamasha la Tulia Traditional Dances Festival. Ni tamasha la kwanza la kitaifa la utamaduni litakalofanyika Tukuyu mkoani Mbeya kuanzia tarehe 20 hadi tarehe 22 mwezi wa 9 2018. Tamasha hili litahusisha mashindano ya vikundi vya ngoma kutoka katika mikoa 31, huku washindi wakijinyakulia zawadi mbalimbali kama pikipiki, fedha taslim, nafasi ya kufanya maonyesho katika hoteli ya kitalii, na kubwa kuliko ni fursa ya kushiriki katika tamasha kubwa la kitamaduni litakalofanyika nchini India. Mgeni rasmi ni Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa. Nyote mnakaribishwa.
Mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila leo amefanya ziara ya kushtukiza katika hospitali ya wazazi Meta iliyopo mkoani Mbeya na kutembelea maeneo mbalimbali ya hospitali hiyo na kuongea na wafanyakazi wa hospitali hiyo na kujionea changamoto mbalimbali ambazo amesema serikali yake ya mkoa wa Mbeya itazifanyia kazi. Hata hivyo, mkuu huyo wa mkoa wa Mbeya amekwenda mbali na kuipongeza hospitali hiyo kwa huduma inazozitoa katika hospitali hiyo. Kwa undani wa taarifa hii, ungana nasi kupitia HAROUB TV Online.
Na kuona madaktari pamoja na kusikiliza changamoto zao. Hospitali hii ni sehemu ya hospitali ya kanda, ni sehemu ya hospitali ya rufaa ambayo kwa hakika inasemekana ilianzishwa karibu miaka 1950, lakini miaka 1980 pale ikaingia sasa kuwa ni kitengo kabisa sasa cha wanawake. Changamoto kubwa iliyoko hapa, moja ni uhaba wa majengo, kwa sababu akina mama kama tulivyoona ni wengi sana, ni wengi, ni wengi, ni wengi ambao ni wajawazito wanahitaji huduma bora kutoka kwa madaktari wetu. Lakini changamoto pia zingine ni changamoto za kawaida za vifaa, changamoto za kawaida. Kwanza, serikali imejitahidi sana kuhakikisha kwamba huduma za vitanda pamoja na zile baadhi ya huduma za msingi zinapatikana katika hiyo hospitali. Kuna huduma nzuri kabisa za vitanda, hakuna mgonjwa anayelala chini. Nadhani wote mmeona. Lakini tu kinachotokea ni kwamba sasa vitanda vimekuwa vingi zaidi kuliko majengo. Kwa hiyo kuna haja sasa ya kuanza kuangalia namna nzuri ya kuweza kuanza kupanua hiyo hospitali. Ni kweli kwamba ni hospitali ya kikanda, ipo chini ya wizara, lakini watu wanaotibiwa kwa asilimia 80 au kwa asilimia 75 ni watu wanaotoka ukanda huu wa Mbeya, ni ukanda Southern Zone, ambao kwa kweli sisi kama mimi kama mkuu wa mkoa wa Mbeya, napokaribisha wageni ambao wanaumwa, wanapotibiwa vizuri, wanaacha alama na sifa nzuri kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Lakini kama mlivyokuta ni kwamba tutahamasisha sasa wadau. Tutahamasisha wadau, nitamwomba daktari tuweze kutukabidhi baadhi ya ramani ambazo zimepitishwa na wizara, ili angalau sasa tuone wadau wanaoweza kuanza kuchangia na tuanze kwenda chap chap. Kuna mabalozi wanaweza kachangia, kuna wadau wa kawaida wanaweza kachangia, kuna wafanyabiashara wasafi, nasema wasafi, wanaweza kuchangia, sio mfanyabiashara na mkwepa kodi, hii ndio aje alete fedha kwetu, hatuwezi kuikubali. Lakini jambo jingine ni kwamba mmeona daktari wetu pia ametusaidia. Mitambo inapokuwa ni mibovu au kunapokuwa kuna mawasiliano ya kumsajili mgonjwa na masuala ya malipo yanapokuwa ni mabovu, basi huduma ya kumhudumia mgonjwa isisimame. Mgonjwa aendelee kuhudumiwa kwa sababu vile ile mitandao haipimi ugonjwa. Mgonjwa aendelee ku take on kwenye shughuli zote za upimaji. Alafu mwisho wa siku mtandao kisha rudi imara, basi atarudi kwa ajili ya malipo, atarudi kwa ajili ya usajili, atarudi kwa ajili ya kila kitu. Kwa hiyo mnaweza kuanza na manual registration kwanza, alafu baadaye mkaingia sasa kwenye registration ya kompyuta. Kwa hiyo pia ni changamoto ndogo ambayo nimeikuta, lakini all in all nawapongeza sana madaktari na wauguzi wote wa hospitali hii, wamefanya kazi nzuri. Mimi nimefika hapa saa 12, nimekuwa nikihojiana na wagonjwa wengi, wanasema wanapata huduma bora. Kwa hiyo ni hospitali ambayo naweza nikasema is the best, ni mfano, na waendelee hivyo hivyo, na hata nchini kote wawe na moyo kama wa hapa wazazi Meta.
Mara imepigwa ngoma ya kabila hili, hatujakaa sawa, wanapanda wengine. Yani ni burudani inayonogeshwa na ushindani wa kukata na mundu. Karibu tujumuike pamoja na utajiri wa utamaduni katika tamasha la Tulia Traditional Dances Festival. Ni tamasha la kwanza la kitaifa la utamaduni litakalofanyika Tukuyu mkoani Mbeya kuanzia tarehe 20 hadi tarehe 22 mwezi wa 9 2018. Tamasha hili litahusisha mashindano ya vikundi vya ngoma kutoka katika mikoa 31, huku washindi wakijinyakulia zawadi mbalimbali Kama pikipiki, fedha taslim, nafasi ya kufanya maonyesho katika hoteli ya kitalii, na kubwa kuliko ni fursa ya kushiriki katika tamasha kubwa la kitamaduni litakalofanyika nchini India. Mgeni rasmi ni Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa. Nyote mnakaribishwa.